Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni nyote katika ibada ya siku ya leo, siku ya Bwana ya 10 baada ya utatu. Wazo kuu linasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Niwakaribishe nyote tuianze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tashirikiana wote kusoma Zaburi ya siku, ni ile Zaburi ya 13. Tasoma wote kwa kupokezana, kianzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Zaburi yetu ya siku ya leo ni ile ya 13, mstari wa kwanza hadi wa 6. Tasoma kwa kupokezana. E Bwana, hata lini utanisahau hata milele? Hata lini utanificha uso wako?
Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukute juu yangu?
E Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti.
Adui yangu asije akasema, nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa.
Nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Naam, mwimbieni Bwana, kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Amen. Tuketi. Karibu familia na malezi, wimbo wa kwanza. Bwana Mungu wetu yupo hapa pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mume wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba uishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Tutatumia lile ungamo la kwanza. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe.
Mwenyezi Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyokuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo atufie msalabani, na kwa ajili yake tunapata msamaha wa dhambi. Ndugu zangu, ngamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, nami ninatangaza kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amenihurumia tena hili kubwa sana, sikustahili jambo hili. Antifoni na Zaburi ni ile ya majira ya utatu, 290 kwa 392. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Basi ni wakati wa kutakiana amani. Tunapoimba wimbo huu, tutaendelea kupeana mikono na ndugu zetu pande zote nne hadi Mungu atakavyokujalia neema. Upendo, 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 upendo. Upendo, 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 upendo. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu. Oh, upendo, upendo. Amani, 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 amani. Amani, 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 amani. Amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Oh, amani, amani. Furaha, furaha, furaha ya Yesu. Furaha, furaha, furaha ya Yesu. Furaha ya Yesu. Furaha ya Yesu. Furaha ya Yesu. Oh, furaha, furaha, furaha ya Yesu. Sasa cha kushangaza watu wanasema furaha ya Yesu ndita 12. Sasa furaha ya Yesu yupi? Maana unaposema furaha ya Yesu lazima pia paji la uso liseme lenyewe, si ndio wapendwa? Amen. Hebu tuseme furaha ya Yesu nione. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hemani mwa Bwana tabasamu halikauki. Aya ya siku ya Bwana ya 10 baada ya 3 inasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Tuombe. Mfalme wa milele na Bwana wa mabwana, uliyetuita katika Injili ili sisi tuwe watu wako wenye kurithi ahadi zako, twakusihi utujalie kufahamu mapenzi yako ya wokovu, ili tuyatambue mambo yanayohusu amani yetu kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Sikia somo la pili kutoka kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 27 mstari wa 24 na wa 25. Karibu mzee wa kanisa aliyeandaliwa Injili ya Mathayo 27, 24, 25.
Mathayo Mtakatifu sura ile ya 27, tutaanza kusoma mstari wa 24 na tutafika mstari wa 25. Mathayo 27, tutaanza kusoma mstari wa 24 na kufika ule mstari wa 25. Basi nitatangulia kusoma kwa msaada wa Mungu. Neno la Mungu linasema, basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akainawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. Mstari wa 25, watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Amina. Na hili ndilo neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Basi wapendwa, kwa umoja wetu tukiri imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi sote na Wakristo wote wa ulimwengu mzima, ile imani ya mitume, tukisema: Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu kafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tuketi kanisa. Basi wenzetu wanapoingia, tupate wimbo mmoja wa sifa tutatuunganisha na ndugu zetu wakati wakiingia. Karibu waimbaji.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Milima na mabonde nimeona ukinigusa, Bwana ninasema wewe ni Ebeneza.
Basi tutaanza na vijana kwaya, baada ya vijana Yerusalemu, baada ya Yerusalemu matangazo. Karibu vijana. Inauma watoto wakicheza mbali na mama yao, si ndio? Yani nimeona baba anaposema yani mlipotea njia. Hivi kweli mkuya gingasi nyinyi? Ni wakupotea njia. Wangapi walipeleka mabanzi? Punga mkono. Haya, mnasema nini kwa Yesu? Maana mimi sio msemaji mkuu, mimi ni wakili.
Mikono juu, unaweza ukaongeza na makofi kwa Bwana ambaye ni mwema. Ongeza tena makofi ya shukurani kwa Bwana. Piga hayo makofi, Yesu ayasikie vizuri. Piga hayo makofi yanayotoka kwenye moyo, Yesu ayasikie. Makofi ya shukurani hayajatosha, ongeza na vigelegele vya kihehe kidogo. Haleluya, haleluya. Inua mikono juu, tumwabudu Mungu. Asante, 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 ewe Na ajali, umeniepusha na majanga ya moto, hujaruhusu adui apate nafasi dhidi yangu. Robokotelelebabo. Ninakushukuru Mungu wangu, umetunza familia yangu, umelinda watoto wangu, umenifanikisha kwenye kazi zangu. Robokorebatorobo. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Atoaye dhabihu za kushukuru, huyo ndiye anayemtukuza. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asante Yesu, asante Yesu. Oh, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu, Bwana wangu hakuna Mungu kama wewe. Eketereba. Mungu kama wewe, hakuna. Natangaza hakuna kabisa. Yesu hakuna kabisa. Bwana wangu hakuna kabisa. Bwana wangu wewe unatangaza mwisho mwanzo. Bwana wangu wewe, Bwana wangu wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Wewe ni Alfa na Omega. Bwana wangu wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Bwana wangu natangaza wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna kama wewe. Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Yesu, kama siyo wewe, hivi ningekuwa wapi mimi? Bwana, kama siyo wewe, hivi ningekuwa wapi mimi? Yesu, kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Yesu, umejawa na rehema na neema tele. Kama siyo wewe,
Watu wote inua tu mkono, sema nisaidie Roho Mtakatifu, niweze kusikia neno lako, nipate kuelewa na maandiko, Niguse sasa, nijaze uweza wako na nguvu zako.
Nisaidie Roho Mtakatifu, niweze kusikia neno lako, nipate kuelewa na maandiko. Niguse sasa, nijaze uweza wako Na nguvu zako.
Ninakataa, ninakataa, kwa jina la Yesu, kuongozwa na mwili.
Ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu Kuongozwa na mwili.
Roho Mtakatifu, niongoze wewe, niwezeshe wewe, kwa jina la Yesu, Kelele zote, masumbufu yote, mahangaiko yote, toweka, ondoka, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, niongoze wewe, niwezeshe wewe, kwa jina la Kelele zote, masumbufu yote, mahangaiko yote, toweka, ondoka Kwa jina la Yesu.
Asante Baba, ninaendelea kukuabudu, naendelea kusikia na neno lako, nijaze na Roho wako, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Asante Baba. Ninaendelea kukuabudu. Naendelea kusikia na neno lako. Nijaze na Roho wako. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Mteteeni Yesu mlio askari. Hebu piga makofi hapo. Haleluya. Shangilie Jehova. Jina la Yesu litukuzwe. Karibu keti, chukua Biblia yako, kalamu yako, chukua na daftari yako tupate kuendelea kujifunza neno la Mungu. Haleluya. Haleluya tena. Asifiwe Mwokozi. Atukuzwe Mfalme. Mwambie jirani yako karibu. Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anaweza yote. Yeye ni yote katika vyote. Haleluya. Haleluya tena. Amina, karibu sana. Tunaendelea na Mungu ametuwezesha, tumefika siku ya 8. Kesho tunaanza siku nyingine, tunaendelea kwa utukufu wa jina lake. Amina. Wale waliokuwa wakiendelea kuandika basi na wale ambao pia ndio siku ya kwanza, endelea tu kuandika somo hili. Wewe ni Mkristo wa kundi lipi? Mimi ni Mkristo wa kundi lipi? Wewe ni Mkristo wa kundi lipi? Wewe ni Mkristo wa kundi lipi? Mimi ni Mkristo wa kundi lipi? Utaona wewe jinsi utakavyoiandika. Ujiandike mimi au uandike wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna Wakristo wa makundi mbalimbali. Kwa hiyo Biblia itatuonyesha yenyewe. Mimi sina majibu, ila Biblia Yesu mwenyewe anayo majibu. Mimi ni Mkristo wa kundi lipi? Wewe ni Mkristo wa kundi lipi? Wa aina ipi? Wa mahali gani? Tutaanza kusoma neno la Mungu katika Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 47 mpaka ule wa 50. Yohana 1 mstari ule wa 47 mpaka ule wa 50. Wewe ni Mkristo wa kundi lipi? Kuna Wakristo wa makundi mbalimbali. Sasa ni vizuri ukajua ili upate kusimama pale kwenye nafasi yako. Ninaanza kusoma mstari ule wa 47. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Mstari wa 48, Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini, nilikuona. Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwalimu, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Amina. Yesu akamwambia, utaona mambo makubwa kuliko haya. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Mpaka kule mnanisikia? Amina, amina. Wewe ni Mkristo wa kundi lipi? Kuna makundi mbalimbali ya Wakristo, na ni vizuri ukajua wewe uko kwenye kundi lipi, ili uweze kwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, ama uweze kutoka pale ambapo umesimama kwenye kundi ambalo silo la kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amina.
Asifiwe Mwokozi.
Amina.
Yesu anamuona mtu anayeitwa Nathanaeli ambaye habari zake zilikuwa zimenenwa hata wakati wa Musa, ambaye habari zake zilikuwa zimenenwa hata wakati ule wa Musa. Na Yesu anapomuona, Yesu anamtangaza wazi wazi, anasema muoneni Mwisraeli kweli kweli. Kitajwa Israeli maana yake watumishi wa Bwana. Kitajwa Israeli maana yake taifa takatifu la Mungu, wateule wa Mungu walioteuliwa. Na Yesu anasema muoneni huyu anakuja, ni Mwisraeli kweli kweli, hamna ila ndani yake, hakuna ujanja ujanja mbaya ndani yake, hakuna uovu ndani yake. Mtazameni, ni Mwisraeli kweli kweli anakuja. Hapo tuchukue kusema mtazame mtoto wa Mungu kweli kweli, au mtazame Mkristo kweli kweli anakuja, anakuja madhabahuni, anakuja, anakuja kanisani. Mtazame Mkristo kweli kweli, hamna ila ndani yake. Hapo tunaanza kuliona kundi mojawapo kwamba kuna walio na kweli kweli ile kweli ya Mungu ndani yao, au niseme Mkristo kweli kweli asiye na hila ndani ya moyo wake. Na Yesu anaona mambo yote na vitu vyote, na hapa anamuona mtu ambaye ndani yake, kwenye moyo wake hakuna hila yoyote. Hivyo Yesu anafurahishwa na anasema mtazameni, yuko kweli kweli, hana hila ndani yake ya namna yoyote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu najua anaona mioyo yetu. Yesu anaona kila kinachoendelea, anajua mambo yote. Nathanaeli anamwambia umejuaje? Anamwambia ukiwa mbali, kabla hujakaribia, mimi nilikuona, mimi nilikujua. Yesu ni Mungu. Kuna Wakristo wajuaji kama Yesu ni Mungu? Wanasema Yesu tu hivyo tu, wanaishia tu. Yesu ni Mungu kweli. Anasema nilikuona. Anasema Mungu ndiye anayeonaga, hata ukiwa shimoni anakuona, yaani ukiwa popote anakuona. Anasema nilikuona na nikajua. Yesu anauona moyo wake Nathanaeli. Anasema moyo wake hauna udanganyifu, hauna ila, hauna makandokando, hauna makorokoro, ni moyo safi, ni mtu kweli kweli aliye na Mungu kweli ndani yake. Haleluya. Ingekuwa furaha kubwa kutamani kwamba Yesu akikuona na wewe, Yesu akiniona na mimi, aseme muone Mkristo kweli kweli anakuja, hana ila ndani yake, ni Mkristo, Ni mtu aliyesafishwa, aliyetakaswa, aliyeamua kweli kweli kumtumikia Yesu, amesimama kwenye kweli ya Mungu. Amen. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo Yesu anapendezwa na Mkristo asiye na hila ndani yake. Yesu anapendezwa na Mkristo asiye na hila ndani yake. Yesu anapendezwa na Mkristo asiye na unafiki ndani yake. Yesu anapendezwa na Mkristo asiye na makandokano ndani yake. Mkristo aliyechagua kusimama upande wa Yesu peke yake. Amen. Amen. Na ndio sababu anasema muoneni huyu anakuja. Maana Yesu alifurahishwa. Alifurahishwa. Kwa Yesu anatamani aone Mkristo wa kweli kweli. Hilo ni kundi moja. Mkristo kweli kweli. Na kweli yenyewe ni nani? Ni Yesu. Yesu ndiyo kweli yenyewe. Mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Yesu anahitaji watu waliojazwa kweli ndani yao, ambao mioyo yao itawekwa huru, akili zao zitawekwa huru, nafsi yao itawekwa huru, fahamu zao zitawekwa huru, maisha yao yatawekwa huru. Kuabudu kwao watamwabudu Mungu katika roho na kweli, katika uhuru wa kweli. Hawataabudu katika kifungo. Kuna watu wako ibadani, hata hapa najua wako watu wanaabudu, lakini ni kana kwamba hawako huru, yaani wako katika hali ya kifungo. Yesu anataka watu ambao wako kweli kweli, kweli yake imewaweka huru, kwa sababu yeye amekuja kutuweka huru. Tuwe huru kweli kweli, tumwabudu katika huru kweli kweli, tusimwabudu katika mwili, tumwabudu katika uhuru wa kweli kweli, kwa sababu yeye ni kweli tupu. Haleluya, haleluya. Yesu anataka akuone Mkristo kweli kweli. Yaani ukitokea kule, tangu kule nyumbani Yesu alikuona unapokuja kanisani, alikuona jinsi unavyokuja. Ulipoingia hapa anakuona, hata sasa anakuona. Anataka akuone Mkristo wa kweli kweli ambaye umesimamia kweli ya Mungu. Amen. Mkristo kweli kweli, mwana wa Mungu kweli kweli. Haleluya. Kuna Wakristo nilisema wa namna tofauti tofauti. Lazima wewe ujijue upo kundi gani. Kuna Wakristo wa namna tofauti tofauti. Haleluya. Hapa maanake tunatakiwa tujue kwamba uwe Mkristo anayeeleweka. Hicho Kiswahili hilo neno. Mkristo anayeeleweka. Usiwe Mkristo asiyeeleweka. Tukisema Mkristo asiyeeleweka, maana yake ni Mkristo ambaye yupo kwenye hii dunia, yupo kila mahali, ameshika huku, ameshika kule, ameshika kule. Kwa hiyo akionekana inashindikana kusema neno moja. Yesu akasema neno moja, muoneni huyu ni wa kweli kweli. Kwa hiyo kuna Mkristo akionekana inashindikana kusemekana ni wa kweli kweli, au yani hayupo kwenye kundi lolote. Kule yupo, huku yupo, pale yupo, kule yupo. Yesu anataka Mkristo aliyeamua kusimama kwenye Ukristo kweli kweli. Ukristo ni nini? Ukristo ni Kristo. Mwambie jirani yako, Kristo ni Kristo. Mwambie Ukristo ni Yesu. Haleluya. Haleluya tena. Uwe Mkristo kweli kweli, mwana wa Mungu kweli kweli. Wakorinto wa pili 1:18 mpaka 19. Wakorinto wa pili sura ya kwanza. Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza. Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 14 mpaka 19. Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 14 mpaka 19, 18 mpaka 19. Lakini kama Mungu alivyo mwaminifu, neno letu kwenu si ndio na sio. Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, Yaani mimi na Silwano na Timotheo hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio, katika yeye ni ndio. Mungu wetu hayupo katika ndio na sio, au mahubiri au neno la Mungu au injili haiko katika ndio na sio, iko katika ndio. Hapa tunachotaka kuona ni Mkristo ambaye ni ndio, sio Mkristo ambaye ndio na sio, ndio na sio. Yaani kuna wakati ndio, yaani kuna wakati sio. Umenielewa? Umeelewa Biblia? Tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe. Anasema habari tuliyoletea au huduma tuliyowaletea ni huduma ya neno la Mungu, ni habari njema za Yesu Kristo. Na Yesu Kristo yeye sio ndio na sio, yeye ni ndio, yeye ni kweli, ni kweli tupu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe Wakristo ambao tunaeleweka upande mmoja uliosimamia kimoja tu, kwamba ni ndio Bwana, ni ndio Bwana, hakika kwa Bwana ni ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu. Anasema yeye ni ndio, sio ndio. Yaani anakubali alafu kuna mahali anakataa. Yaani kuna mahali ni mweupe, kuna mahali ni mweusi, kuna mahali ni mwekundu, kuna mahali ni zambarau. Anatakiwa rangi moja, rangi moja na weupe. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. Haleluya. Heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu, ndio watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Jina la Yesu litukuzwe. Usiwe asiyeeleweka, uwe Mkristo anayeeleweka. Mguse jirani yako, mwambie uwe unaeleweka. Mwambie eleweka. Umesimamia wapi? Umesimama kwa nani? Haleluya. Asifiwe Yesu wetu. Eleweka mpendwa, eleweka, eleweka. Mathayo 15, lazima tueleweke, ijulikane umeamua kimoja. Mathayo 15:8 na 9. Mathayo 14:9. Angalia Yesu anavyosema, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundishana mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hiyo ni aina nyingine ya Wakristo ambao ni aina ya Wakristo ambao wanaabudu kwa mioyo, wanaabudu, anasema lakini mioyo iko mbali. Wanaabudu, wanatamka vinywani, wanaonekana katika ibada, wanaonekana katika kanisa, watu ambao wanaheshimu kwa midomo, ila moyo uko mbali. Mungu anataka kuona moyo umejaa neno, umejaa kweli, umejaa kweli ya Bwana. Anataka kuona mioyo yetu, hataki kuona maneno maneno, anataka kuona mioyo iliyojaa neno, neno. Haleluya, haleluya. Anasema kuna watu ambao huabudu, wanamheshimu kwa midomo, ila mioyo iko mbali, nao waniabudu bure. Alafu wanafundishana mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hatuhitaji maagizo ya wanadamu, hatuhitaji mapokeo ya kibinadamu, tunahitaji mapokeo ya Roho Mtakatifu peke yake. Mioyo yetu ijazwe na neno la Bwana, nafsi yako ijazwe na neno la Bwana. Ujulikane ni Mkristo uliyeamua kusimama kwenye kweli ya Mungu, ambaye moyo wako umejazwa na kweli ya Bwana. Hauna udanganyifu, hauna udanganyifu, hauna hila, hakuna unafiki ndani yako. Usiwe Mkristo mnafiki, uwe Mkristo uliyeamua kusimama kwenye kweli ya Bwana. Haleluya. Umesimama kwenye kweli ya Bwana. Haleluya. Wengine si hawajanielewa, tupungiane mkono. Haleluya. Huo uliyeamua kusimama imara katika Bwana, kwa sababu Bwana anatafuta watu ambao mioyo yao imejaa neno, mioyo yao imejaa kweli ya Mungu. Mungu anataka watu waliojaa kweli. Ijazwe kweli ya neno la Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe sana Yesu.
Uwe umeamua kusimamia kweli, ndio ni ndio. Amen, amen. Mathayo 5:37. Mathayo sura ya 5 mstari wa 37. Mathayo 5:37. Mathayo 5:37 inasema hivi: bali maneno yenu yawe ndio ndio, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Kwa kuwa yazidio hapo yatoka kwa yule mwovu. Maneno yenu yawe ndio ndio, kama ni hapana ni hapana. Ndio sababu Yesu kwenye semina tumejifunza, Yesu pia alikemea na kuchukia unafiki. Kama ni mtu ambaye haeleweki pale pa ukweli anasema hapana, alafu akienda kule tena anasema ndio, alafu akirudi huku hapana, akienda huku tena ambia a, yani anageuza geuza, yani anageuka geuka. Usiwe Mkristo kigeugeu, wewe kuwa Mkristo uliyeamua kusimamia nyeupe nyeupe. Usikubali nyeusi na nyekundu, hiyo iko kwa waganga wa kienyeji. Sisi ni watu wa nyeupe nyeupe, sisi ni watu wa njia moja njia moja, sisi ni watu tulioamua kusimamia moja ni moja, hakuna mawili mawili. Usiwe na mawili mawili. Haleluya, haleluya. Ndio yenu iwe ni ndio, hapana ni hapana. Wanasema tutakukata shingo, kata tu, kwa sababu hata ukikata hata wewe utakufa tu, kufa kupo tu. Na Yesu ukinikata, Yesu atanipokea kwa jina lake. Haleluya. Kwa hiyo kama ni ndio sema ndio, kama ni hapana sema hapana. Sio hapa kwa mchungaji unasema hapana, alafu ukirudi kule kwenye kwaya, unajua mimi nilisema hivi, hapana hizi. Simamia kimoja, ijulikane ulisimama kwenye moja tu, ulisimamia nyeupe tu. Hatutaki nyeusi na hatutaki cheusi na chekundu. Hiyo nimesema ni ya wapi? Kwa waganga wa kienyeji. Haleluya, wateule. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mkristo wa kundi lipi? Muulize jirani yako, wewe ni Mkristo wa kundi lipi? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kweli yetu au ndio yetu iwe ni ndio, kama ni sio sio. Yaani mimi ndio nimekubali kusimama na Bwana Yesu. Ninasema ndio, ninasema ndio, oh, oh, ndio Bwana, ndio Bwana. Mimi ninasema, ninasema ndio. Haleluya! Mimi nimesema ndio kwa Bwana, nawe sema ndio kwa Bwana, sema ndio kwa Bwana Yesu. Usimame kwa Bwana Yesu peke yake, sema ndio kwa Jehova. Usiseme huku ndio alafu baadaye unamkubalia shetani. Sema shetani, nimekukatalia vitu vyako vyote nimekataa. Tulipobatizwa tulisema nimemkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, nimejitoa kuwa wako e Bwana, nikutumikie mpaka mwisho siku zote. Kwa hiyo shikilia ahadi ile, simama kwenye agano. Sisi ni wana wa kiagano, tumejifunza hapa kwenye semina, sisi ni wa kiagano. Shikilia agano, simama kwenye agano la Bwana, simama kwenye neno la Bwana, ijulikane. Shetani akiona aseme huyo hawezekani, kwa sababu ameshika silaha moja. Usiwe na silaha nyingi nyingi, silaha moja peke yake, silaha ya neno la Bwana. Simamia kweli ya Bwana, usishike kweli ukashika na uongo. Shika kweli ya Bwana peke yake, kaa kwenye kweli na Bwana atakubariki. Haleluya, haleluya. Rudi kule kwenye Yohana kwa Nathanaeli. Yesu akamwambia, kwa sababu Umekuwa mtu wa kweli, huna udanganyifu, utayaona mambo makubwa. Unataka kuyaona mambo makubwa kwenye maisha yako? Simama kwenye kweli ya Bwana, uwe Mkristo kweli kweli, usimame na Yesu peke yake. Yesu akisema utayaona mambo makubwa kuliko uliyoyaona, utaona miujiza na ishara kuliko ulizoziona, utaona matendo makuu ya Bwana yakitendeka kwenye maisha yako unapoamua kusimama kwenye kweli ya Bwana. Anasema huyu ni mtoto wangu, amesimama upande wangu, sitamwacha, ninambariki. Yesu anasema utayaona, utayaona mambo makubwa, utaziona ishara na ajabu, utaona ushindi mkubwa, utavushwa, utavuka. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Chagua, chagueni hivi leo mtakayetumikia, mtakayemwishia kwa maisha yenu yote. Mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tunamtumikia Bwana Yesu. Chagueni, chagueni hivi leo mtakayetumikia, mtakayemwishia kwa maisha yenu yote. Mimi na nyumba yangu namtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu namtumikia Bwana Yesu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia utaona mambo makubwa. Unataka kuona mambo makubwa? Simama imara mahali pamoja tu. Uwe Mkristo uliyesimama kwenye nafasi ya Ukristo peke yake. Usiwe kwenye Ukristo alafu ukawa kwenye upagani. Usiwe kwenye Ukristo alafu ukawa tena na kwa shetani. Simama na Yesu peke yake. Anatosha Bwana, anaweza Bwana. Yesu ni mtoshelevu, atakutosheleza, atakujaza kila unachokihitaji kwa Yesu kipo. Vijana, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Vyote vipo kwa Bwana Yesu. Usio Mkristo wa ndio na sio, simamia kimoja, simamia kimoja. Luka 7:31. Luka sura ya 7 mstari ule wa 31. Luka 7:31. Bwana Yesu asifiwe. Luka 7:31. Luka 7:31. Neno la Mungu linasema, Bwana akasema, niwafananishe na nini watu wa kizazi hiki? Nao wamefanana na nini? Wamefanana na watoto walioketi sokoni na kuitana wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Si umeelewa Yesu anachokisema hapo? 33. Kwa kuwa Yohana Mbatizaji alikuja hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema tazama, mlafi huyu na mnywaji wa divai, rafiki wao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote. Haleluya, haleluya. Nikifananishe na nini kizazi hiki? Nikiweke kwenye kundi gani kizazi hiki? Yesu anasema ni kama vile watoto waliowaita wenzao. Anasema tuliwaita, tuliwaita, anasema tukawapigia filimbi watoto walioketi sokoni. Anasema tukisema tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Umeelewa hayo maneno? Kwenye kuomboleza hawaombolezi, kwenye kucheka, yaani sijui nikwambie lugha yetu kirahisi, hawaeleweki wako kundi lipi, hawaeleweki wako upande gani, hawaeleweki. Yesu anasema nikifananisha na nini kizazi hiki? Epuka hatari hiyo kwamba Usitafutiwe kufananishwa wapi. Yaani ukionekana moja kwa moja, moja kwa moja ijulikane huyu ni mweupe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuona wamuone Yesu. Wakikuona waone nyeupe. Wakikuona waone utakatifu. Wakikuona Mungu ajulikane, ijulikane umesimama upande wa Mungu, hauna mawili mawili. Tukifananisha na nini kizazi hiki? Maana anasema Yohana alikuja hamkumuelewa, mkasema mabaya mabaya juu yake. Anasema na mimi mwenyewe nimekuja, na mnasema mabaya mabaya, tena mnasema mlafi, tena rafiki yao watenda dhambi. Yesu anasema niwaeleweje? Semina imekuja hapa, umeponywa, umebarikiwa, umeokoka kwenye semina, alafu tukishaondoka wanakuona tena huko kwenye njia za giza za watu wa gizani. Umelisikia neno la Mungu hapa sasa hivi, unaondoka hapa unakwenda tena kulipokea neno la shetani. Ulikuwa kanisani, umetoka kanisani, unarudi, unaporudi unakwenda tena kugeukia mambo ya giza. Yesu anasema anataka watu walioamua kusimama upande mmoja tu. Eleweka kwamba wewe ni mama wa kanisa, wewe ni baba wa kanisa, wewe ni Mkristo halisi, sio Mkristo wa kubunibuni. Haleluya, haleluya. Eleweka. Biblia inasema katika Ufunuo sura 22 anasema mchafu azidi kuwa mchafu, mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Anasema kama ni uovu, kama umeamua kunywa pombe, kunywa pombe mpaka ujigarauze garauze, kunywa pombe mpaka ujikojolee. Yaani kama umeamua kuwa mchawi, kuwa mchawi moja kwa moja. Kama umeamua kuwa mtakatifu, kuwa mtakatifu, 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 mtakatifu. Kama umeamua kuwa mhubiri, hubiri, hubiri mpaka watu wakuchukie kama ambavyo wamenichukia wewe unayeniangalia. Haleluya. Haleluya. Inawezekana unanichukia kwa sababu nimeshuka kutoka kule, nimekujia hapa na notebook yangu. Nimeletwa nikuhubirie. Bwana Yesu asifiwe. Anasema chagua kimoja. Umeamua kusimamia wapi? Kama umeamua pombe, shikamana na pombe sawa sawa. Sio maneno yangu, ni kwenye Ufunuo sura ya 22. Anasema chagua, umeamua kusimamia wapi? Wanafunzi, umeamua kusoma na kushikamana na Yesu, shikamana na Yesu na masomo. Habari ya vitu vingine vya giza achana navyo. Umeamua kuitwa mwanakwaya, simama kwenye kwaya, imba, imba mpaka watu waokoke, imba mpaka mapepo yakimbie kwa jina la Yesu. Haleluya. Wanakwaya, haleluya. Kama ni mzee wa kanisa, simama kwenye mzee wa kanisa mpaka watu waseme kweli tunaye mzee wa kanisa kweli kweli. Sio mzee wa kanisa kanisani, mzee wa kanisa kilabuni, mzee wa kanisa kwa waganga wa kienyeji, haeleweki, tupa nje. Pole. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nikifananisha na nini kizazi hiki? Watu wakoje? Lazima ijulikane kwamba wewe ni mwana wa Mungu uliyeamua kusimama. Umekuja kanisani, hujakuja hapa kutembea, hujakuja hapa tu kupoteza muda. Hakuna kupoteza muda hapa. Unajua hapa tuko kwa sababu tunamwabudu Bwana, tuko hapa tunahitaji kubarikiwa, kuponywa, tunahitaji kumtukuza Jehova, tunahitaji kupandishwa ngazi nyingine, tunahitaji kupandishwa cheo kingine kiroho. Tuko hapa tutengenezwe. Hapa ni kama tuko gereji, tunasukwa sukwa vizuri na Bwana ili tuonekane ni wana wa Mungu walioamua kusimama na Mungu. Haleluya. Haleluya. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Wengine hamjanielewa bado. Simama kama umeamua kusimama, simama na Yesu mpaka shetani atimue mbio aseme hapa nimeshindwa. Haleluya. Haleluya. Twende nyingine, andika nyingine. Mkristo vuguvugu. Msomaji wangu fungua Ufunuo 3:15 mpaka 17. Ufunuo 3:15 mpaka 17. Mkristo vuguvugu. Kuna kundi lingine la Wakristo wanaitwa vuguvugu. Biblia inataja Wakristo wanaitwa vuguvugu. Yaani sio moto Sio baridi, sio moto, sio baridi. Aha, nisome.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17.
Ndio.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha,
Mimi ni tajiri. Ufunuo 3:15 mpaka 17.
Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Anajua matendo yetu yote.
Ya kwamba hu baridi wala hu moto.
Hubaridi wala moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Simama kidogo. Ingekuwa
Heri kama ungekuwa baridi au moto.
heri, ingekuwa heri, ingekuwa maana yake hapo unapewa uchaguzi mzuri, yaani unapewa njia ya kufanya, jambo la kufanya. Ingekuwa heri. Twende, endelea.
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke kinywani, katika kinywa changu.
Una uvuguvugu, wala ubaridi wala moto, Nitakutapika utoke katika kinywa changu, kwa sababu haupo kwenye baridi, haupo kwenye moto. Yesu anasema nitakutapika. Jamani, usiniangalie kwa huruma, wala sio mimi, ni Yesu anasema nitakutapika. Kilichotapikwa maanake kifikirie vizuri, hicho maanake kimeonekana, kikitapikwa hakiwezi kurudishwa tena. Unaweza ukatapika matapishi ukayarudisha ndani yako tena? Tuseme, tujibu, unaweza ukatapika matapishi ukayala tena? Yesu anasema ni bora uchague kusimama upande mmoja, nisije nikakutapika. Wewe ni Mkristo, angalia usije ukatapikwa. Ukitapikwa ni ngumu kurudishwa. Mimi sijui, lakini najua matapishi kuyarudisha tena ni ngumu. Anasema hauko kwenye baridi, hauko kwenye vuguvugu, haueleweki. Nasema ukawe Mkristo unayeeleweka. Eleweka mpendwa, kama wewe ni mimi nasema ni bora uwe moto. Unajua kwa nini? Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto. Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo ukiwa moto, maana yake shetani na vitu vya shetani vitateketea, vitaharibiwa. Simama kwenye moto, kwa sababu Mungu wetu ni moto. Usisimame kwenye baridi. Ukikaa kwenye baridi, oh, utabakia kuwa mapoza. Unajua walio baridi maana yake mapoza. Wewe sio mapoza, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Bwana. Umeletwa kwa kusudi na uko hapa kwa kusudi la Bwana. Usikubali kuwa baridi, kuwa moto mama, kuwa moto baba, kuwa moto kaka, kuwa moto. Mungu wetu ni moto ulao. Haleluya! Neno la Bwana ni moto, neno la Mungu wetu ni moto, linateketeza vya giza. Simama kwenye moto, ondoka kwenye baridi. Tunajua wale Wakristo wanasema lete baridi, lete moto, lete baridi, lete moto, lete na kiticho, lete na kiti moto. Alafu sadaka kanisani anatoa 500, lakini kula anakula vingi. Unaona, ndio mapoza yenyewe hayo, mapoza. Nakupa shauri, anasema hapo kwenye hiyo Ufunuo, anasema anatupa shauri tununue kwake, tupokee kwake. Mpendwa, amua kueleweka kwamba wakikutazama wanadamu wakuelewe, na Mungu akikutazama akuelewe kwamba mimi ni mwana wa Mungu, nimemchagua Yesu, sina kingine ila Yesu peke yake. Haleluya, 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 haleluya. Usiwe vuguvugu, usiwe vuguvugu. Yaani umeshika vya shetani, umeshika na vya kanisani, bado umeshika vya Yesu, umeshika na vya dunia. Dunia inapita na mambo yake yanapita, bali wale wafanyao mapenzi ya Bwana wadumu hata milele. Usishikilie mzee unanisikiliza, wazee wangu, usishikilie vitu vya ukoo ukashikilia na kanisa. Chagua kimoja. Unachagua kuwa kwenye vitu vya uzee, baki huko huko. Ila mimi nakushauri njoo kwa Yesu. Ila uchaguzi ni wa kwako. Umeamua kushikamana na vitu vya ukoo ukoo, vitu vya kikabila kabila, basi kama umeamua simama huko huko, ila mimi nakushauri njoo kwa Yesu. Sasa ukishakuja kwa Yesu usichanganye changanye. Hakuna mchanganyo changanyo kwa Yesu. Michanganyo na michanganyo. Hamjui huo wimbo? Twende.
Michanganyo na michanganyo, Bwana
Naogopa kuimba, inawezekana mna michanganyo mingi. Haleluya. Inawezekana mna michanganyo mingi. Usilale ibadani. Mbona amelala ibadani? Akaombewe sasa kule kwenye chumba cha maombi, atakuwa na shida, ana udhaifu pengine. Haleluya. Uinuke kwa jina la Yesu kuanzia sasa, wewe mwanafunzi, hautalala tena. Hiyo roho inakusumbua, inakuachia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Naomba mtumishi mmoja ukamwombee huyu, kuna shida inamsumbua. Mtumishi njoo, nenda na yule mwanafunzi aje asikie neno hapa, hatutaki alale kanisani kwa jina la Yesu. Haleluya. Michanganyo na michanganyo Bwana Yesu ameikataa. Ulevi kidogo, umo umbea kidogo, kanisani kidogo. Yesu hataki hayo, hataki hayo. Anataka kimoja tu, kimoja. Haleluya. Msimwangalie mwanafunzi, niangalieni mimi. Huyo mwacheni, ana shida. Huyo akona shida kidogo, anasumbuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani tueleweke. Jamani eleweka. Mwambie mwenzako mpendwa eleweka. Mwambie tena mpendwa eleweka. Mwambie mpendwa eleweka. Mwambie eleweka. Haleluya. Kuna vijana wana wachumba watatu wanne. Eleweka, mchumba wako ni yupi? Usichanganye changanye kijana wa watu. Wacha michanganyo. Kama unamchagua mmoja, chagua mmoja tu. Haleluya. Haleluya. Chagua wale ambao hamjaoa. Tunataka kuona mmoja tu, hatutaki kuona eti na mweupe na mweusi na maji ya kunde. Chagua mmoja tu. Mmoja. Amina, amina. Vijana, haleluya. Usiwe na mchanganyo mchanganyo, utavuruga. Utamzuia huyo. Inawezekana kuna mtu mwingine yuko tayari kuja kumuoa, afu unamzuia wewe, umemshikilia huyu, afu umemshikilia huyu, afu umemshikilia na huyu. Hatukuelewi. Bwana Yesu anataka chagua kimoja, simama. Haleluya, amina. Kijana amenibariki, barikiwe kwa jina la Yesu. Walishakuumiza sijui. Neno limemgusa, amebarikiwa. Inawezekana unaona, usiwe mchanganyo changanyo. Kama umeamua kusimama na kijana mmoja, simama na huyo huyo, sio nashika huyu na huyu na huyu. Simama na mmoja ujulikane. Bwana akiona apate kukusaidia. Maana yake akiona atakupa yupi sasa? Unataka kuoa wake watatu? Sisi hatuna wake watatu, tuna mke mmoja. Wakristo tuna mke mmoja na mume mmoja. Na hiyo ndio kanuni ya Mungu. Wanao wake wanne maana yake wako njia ya giza. Mke wake watatu si wanne si wawili, hiyo ni njia ya shetani. Haleluya. Haleluya tena. Vugu vugu, usiwe vugu vugu, usiwe vugu vugu, amua kwa moto. Ukiona baridi ndio sawa. Biblia inakwambia haya, nenda kwenye baridi. Lakini baridi ni mapoza. Usiwe mapoza, kuwa moto. Sema nitakuwa moto kwa jina la Yesu. Yakobo 3:11-12. Soma tena. Yakobo sura ya 3:11-12. Twende haraka haraka ili tumalize, baadaye turudi semina tena. Lakini leo ni Jumapili, leo tungeshinda kanisani. Yaani mimi ningeambiwa hapa, tungehubiri hapa, alafu tukaenda kuchukua karanga, tunakula karanga kidogo hapa, tunaendelea na semina baadaye. Lakini sasa tayari kuna watu wameshakasirika kwamba huyu mwinjilisti anachelewesha ibada. Tayari. Yaani ukiangalia sura nyingine tu tayari zishakasirika. Ibada ya leo itachelewa. Unakimbilia wapi leo? Si Jumapili, siku ya Bwana. Siku nyingine zote ulikuwa na wengine hata semina mlikuwa mji hapa, lakini tayari umeshachoka. Chagua kusimama na Yesu Bwana. Haleluya. Twende mtumishi, soma.
Yakobo 3:11. Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu?
Swali ni swali. Ngoja kidogo. Swali. Je, chemichemi? Na huko kuna chemichemi? Aha. Si tunazijua chemichemi? Hatuzijui. Tunajua chemichemi tunachota maji kule, si unajua? Aha, anauliza ile chemchemi huwa inatoa maji ya chumvi, maji machungu na maji matamu? Oh, mjibu wenyewe.
Inatoa maji gani? Yesu anasema aniaminie mimi, kama maandiko yalivyosema, mito ya maji yaliyo hai yatatiririka kutoka kwake. Mito ya maji yaliyo hai, sio maji yaliyokufa, sio maji yaliyopoza, sio vitu vilivyopoza na sio vitu vichungu. Maanake Mkristo anatakiwa atoe maji yaliyo hai, yaani maanake uwe na Ukristo ulio mtamu. Unaujua Ukristo ulio mtamu? Haleluya. Endelea kusoma.
Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni?
Ndugu zangu, Je, mtini waweza kuzaa zeituni?
Au mzabibu kuzaa tini?
Au zabibu kuzaa tini?
Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu.
Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya aina mbili mbili. Imeisha eh? Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kutoa maji mawili, yaani chungu na tamu. Inatoa kilicho kitamu. Wewe ni Mkristo, uwe na Ukristo mtamu, maneno mazuri, tabia nzuri, mwenendo mzuri, sifa nzuri ambazo Bwana akiangalia anasema mtazameni Mwisraeli kweli kweli, mtazameni Mkristo kweli kweli anakuja kanisani. Sio Mkristo ambaye anakuja kanisani anakuja na hasira anaondoka na hasira, anakuja na uchungu anaondoka na uchungu, anakuja kusengenya, anakuja kuvuruga kwaya, anakuja kuvuruga watumishi madhabahuni. Usiwe mvurugaji, usiwe kivuruge. Usiwe kivuruge, uwe mtengenezaji. Yaani maana yake kwako kivuruge kisikae. Tuangaliane machoni vizuri. Haleluya. Yesu anakupenda, ndio sababu nimekuja mpaka karibu. Yesu anakupenda. Tikise mzee mwenzako mwambie Yesu anakupenda. Haleluya. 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 Kwako haitakiwi itoke kitu chochote kibaya. Tulijifunza kwenye semina, sisi ni uzao mteule, watoto wa Mungu, ambao uzao huu hauchangamani, hauna mchanganyo changanyo, hakuna mchanganyo changanyo kabisa, ni safi. Amina. Hakuna mchanganyo changanyo, ni safi. Amina. Ni hakuna mchanganyo changanyo, ni safi. Amina. Haleluya wateule. Hakuna changanyo changanyo, usichanganye changanye vitabia vibovu na vizuri, haiwezi kukaa pamoja. Simama kwenye kitu kimoja dada, simama kitu kimoja. Pole, nimekuangalia sana, sione aibu. Unaweza ukashindwa kuolewa kwa sababu ya aibu. Haleluya, haleluya. Swali Biblia inatuuliza, kunaweza ukaona mchanganyo kwenye chemchemi moja au mzabibu kuzaa tena matunda mabovu? Sisi ni mzabibu. Israeli ilichaguliwa kuwa mzabibu mwema. Mungu akakasirika alipoona kumeingia mchanganyo, anataka aone mzabibu unaotoa kitu kimoja tu, mzabibu. Mungu anataka aone kwetu mzabibu tu. Mungu anataka tuone kwetu linazaliwa tunda moja tu, tunda moja tu linaloitwa no tunda la Roho. Tuone sasa kama mnasoma Biblia. Tunda la Roho. Ehe. Ehe. Haya, asante sana. Kwa hiyo tunda linaloitwa upendo. Unajua upendo ndio kila kitu. Yaani ndani ya upendo kuna wokovu, ndani ya upendo ndio kuna msamaha wa kusamehewa sisi, ndani ya upendo ndio kuna Mungu. Yaani ni kila kitu. Tunda liitwalo upendo. Chanua upendo ili kanisa lile upendo, kanisa likule upendo, kanisa likunywe upendo, kanisa libebe upendo. Yaani washarika wenzako wabebe upendo, sio uchungu, sio hasira, sio chuki. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya Wakristo wengine wanajifariji, mimi nilibatizwa, mimi naenda kanisani, ameishia hapo hapo. Hana Biblia, hana neno la Mungu, hajaokoka. Anasema nishabatizwa mimi, anasimamia hivyo hivyo. Usijifariji. Je, unalo tunda? Yohana 15:16. Yesu anasema Ni mimi niliyewachagua, sio ninyi, nami nimewaweka. Hiyo ni Yohana 15:16. Nimewaweka mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Uwe Mkristo unayezaa matunda, usiwe Mkristo asiyezaa. Zaa. Haleluya. Tunda lionekane limezaliwa, usionekane mtu ambaye hauzai. Aina nyingine au kundi lingine la Wakristo, tunamalizia sasa. Kuna Mkristo ambaye kila kitu ni sawa, yaani kanisani sawa, kwa waganga kienyeji sawa, kwenye matusi sawa, kwenye uongo sawa, yaani ameshika vyote. Wewe usiwe kundi hilo, wewe uwe kundi lililochagua kusimamia kimoja cha Bwana. Simamia cha Bwana, simamia. Haleluya, haleluya. Simamia cha Bwana peke yake, kwa sababu umewekwa kuwa mtumishi wa Kristo ili uifanye kazi ya Kristo. Hujawekwa kuifanya kazi ya dunia wala kazi ya shetani. Umewekwa na Bwana uifanye kazi ya Bwana. Kaa na kazi ya Bwana peke yake, fanya kazi ya Bwana Yesu na Bwana Yesu atakubariki, na amesema utayaona mambo makubwa tena makubwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tusomee Efeso 4:11 15. Tunaenda mwishoni sasa. Wale mliokasirika anzeni kufurahi. Ibada inaenda kumalizika. Furahi mbele za Bwana, usinone mbele za Bwana, ni hatari sana. Kubali kuongozwa na Roho wa Bwana. Haleluya, haleluya. Ukija kanisani kama una Biblia basi njoo hata na daftari na kalamu, usije mikono mitupu. Hata kitabu cha nyimbo una. Mbona miti mnauza? Hauna hela ya kununua Biblia kweli? Hauna hela ya kununua kitabu cha nyimbo kweli? Hauna hela hata kununua notebook ya shilingi 500 kweli? Nunua basi hata kimoja. Haleluya, haleluya. Tena tupate kusikia neno la Bwana. Efeso 4:11 mpaka 15.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Ndio. Na wengine manabii, na wengine wainjilisti, na wengine kwa ndio kuwakamilisha watakatifu,
hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
hata kazi ya huduma itendeke, ili mwili wa Kristo ujengwe.
Amen.
Haleluya! Ili mwili wa Kristo ujengwe. Amechagua wengine. Sasa hapo ametaja makundi na huduma, au niseme ametaja makundi ya huduma. Wewe uko kundi lipi? Mitume, manabii. Yaani wewe uko kwenye kundi la utume. Lazima uchague kundi moja, kwa sababu humu tumejifunza kwenye semina pia kwamba humu Mungu amempa kila mmoja cha kwake. Wewe uko kundi lipi? Chagua kwenye hilo. Kuna uinjilisti, kuna uchungaji, kuna mtume na nabii, kuna mwalimu. Chagua. Lazima uwe na kundi la kusimamia. Ukikosa kundi la kusimamia, yaani niseme ukikosa huduma ya kufanya kwenye ufalme wa Mungu, kwenye kanisa, shetani atakupa kazi. Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kazi kanisani kwenye ufalme wa Mungu, shetani atakupa kazi. Sasa hujaletwa upewe kazi na shetani. Mungu amekuweka ili uwe na kazi kwenye ufalme wake, ili uwe na kazi katika kanisa lake, uwe na huduma, uwe ni mtu wa kutengeneza, ili ufalme wa Mungu uendelee kujengwa, ili kanisa liendelee kustawi na kuzidi na kuzidi. Haleluya, haleluya. Ili kanisa liendelee kustawi na kustawi na kuzidi na kuzidi, na Yesu Kristo aendelee kutukuzwa. Chagua mpendwa kusimama mahali pamoja. Hakikisha umejitambua kuwa ni Mkristo wa kundi lipi. Hakikisha umeamua kusimama kwenye upande ambao ni wa Bwana. Usiende huku na kule. Chagua kimoja. Chagua. Kwa wale wanaoandika, malizia kuandika Ezekiel 44:23, Lawi 10:10. Ezekiel 44:23, Walawi 10:10. Chagua hivi leo ni nani utakayemtumikia. Chagua hivi leo kundi la kusimama. Chagua kundi. Biblia imetutajia, imetuonyesha. Chagua, chagua, chagua. Tembea katika njia ya Bwana peke yake. Usiwe na njia mbili mbili.
Njia mbili zitakupoteza, na mbinguni hakuna njia mbili. Njia ya mbinguni ni moja. Njia ya mbinguni ni moja, ni moja tu, tena nyembamba, yenye kwenda uzimani. Chagua njia ya uzima, usichague njia ya kanisani ukachagua na njia ya dunia. Chagua njia moja, utembee na Bwana katika njia yake, usimame na Bwana Yesu. Simama kwenye nafasi uliopewa. Yesu amekupa nafasi nzuri. Yesu amekupa nafasi ya kumtumikia. Uitwe mtoto wa Mungu, mtumishi wa Bwana, uitwe kuhani wa Bwana. Chagua njia ya Bwana, chagua nafasi, kaa kwenye nafasi yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwenye nafasi, kaa kwenye nafasi, kaa kwenye nafasi, kaa kwenye nafasi, kaa kwenye nafasi. Mwambie Yesu, ulinileta duniani kwa kusudi. Naomba nilijue kusudi, naomba nijue na mahali uliponiweka. Naomba nijue unataka nini Bwana, unataka nini Bwana. Wakati mwingine maombi yako badilisha, muulize Yesu, Yesu unataka nini? Sio kila siku tunaomba tunaomba tupewe tupewe. Wewe unatakiwa umpe Bwana kitu. Mwambie Bwana, natamani kujua nafasi, natamani kujua nifanye nini Bwana, nifanye nini Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana jambo analolitaka kwako wewe ulifanye kwenye kanisa, kwenye kanisa. Usiwe mtazamaji tu, usiwe tu wakuja tu. Mungu anataka uhusike, husika. Tikise jirani yako, mwambie husika na mambo ya kanisa, mwambie husika na mambo ya ufalme wa Mungu, mwambie mtumikie Bwana, tumikie Yesu peke yake, mwambie mtumikie Yesu peke yake. Anipenda Yesu Mwokozi, Bwana anipenda, anipenda Yesu Mwokozi, Bwana anipenda. Oh, Yesu anipenda,
Anipenda Yesu
Yesu Mwokozi wangu
anipenda, anipenda, anipenda
anipenda, anipenda Yesu Mwokozi mfalme
anipenda,
Oh, Yesu anipenda, Yesu
anipenda Yesu Mwokozi
anipenda,
anipenda,
anipenda, Sema, ee Mungu wangu, muumba wangu na Mwokozi wangu, ninasema asante kwa pendo lako, umenipenda upeo, ninakushukuru kwa fadhili zako na kwa rehema zako.
Ee Mungu wangu, muumba wangu na Mwokozi wangu, ninasema asante kwa pendo lako, umenipenda upeo, ninakushukuru kwa fadhili zako, kwa rehema zako.
Mungu mwenye neema, Mungu mwenye rehema, kwa jina la Yesu na kwa damu yako iliyomwagika ili nikombolewe, ninakataa yale makundi ya upotevu, ninaikataa ile njia ya upotovu, ninachagua njia moja, ninachagua kundi moja.
Mungu mwenye neema, Mungu mwenye rehema, kwa jina la Yesu na kwa damu yako iliyomwagika ili nikombolewe, ninakataa yale makundi ya upotevu, ninaikataa ile njia ya upotovu, ninachagua njia moja, ninachagua kundi moja.
Yesu nisaidie, Roho Mtakatifu niwezeshe, ninahitaji kusimama na wewe maisha yangu yote, siku zangu zote katika dunia hii, nitembee kwenye njia ya Bwana, nikae katika kundi la Bwana, nikae katika kundi la Bwana.
Yesu nisaidie, Roho Mtakatifu niwezeshe, ninahitaji kusimama na wewe maisha yangu yote, siku zangu zote katika dunia hii, nitembee kwenye njia ya Bwana, nikae katika kundi la Bwana, nikae katika kundi la Bwana.
Yesu ndiwe mchungaji mkuu, ninaomba nivute Bwana, niwe kwenye kundi lako, nikae kwenye kundi lako, nikae kwenye kundi la Bwana Yesu.
Yesu ndiwe mchungaji mkuu, naomba nivute Bwana, niwe kwenye kundi lako, nikae kwenye kundi lako, nikae kwenye kundi la Bwana Yesu.
Yesu nisaidie kwa huruma na rehema, naomba univute, uniweke kwenye kundi lako, nihurumie Bwana kwa rehema zako nyingi, kwa jina la Yesu.
Yesu nisaidie kwa huruma na rehema, naomba univute, uniweke kwenye kundi lako, nihurumie Bwana kwa rehema zako nyingi, kwa jina la Yesu.
Dunia isinishinde, dunia isiniweze.
Dunia isinishinde, dunia isiniweze.
Umenipa uwezo, umenipa na nguvu, naomba unisaidie na kuniwezesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Umenipa uwezo, umenipa na nguvu, naomba unisaidie na kuniwezesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu kila cha upotevu, kila cha giza.
Ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu kila cha upotevu, kila cha giza.
Yesu niwezeshe, ninaomba nivalishe vazi lako takatifu nipate kueleweka.
Yesu niwezeshe, ninaomba nivalishe vazi lako takatifu, nipate kueleweka.
Niongoze Bwana kwa neema yako, lile vazi jeupe likae kwangu siku zote, lile vazi jeupe likae na mimi siku zote.
Niongoze Bwana kwa neema yako, lile vazi jeupe likae kwangu siku zote, lile vazi jeupe likae na mimi siku zote.
Yesu, nakuomba neema yako na uweza wako na nguvu zako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe ni mkuu, umetukuka, mwenye upendo, mwenye rehema, mwenye neema, Baba wa utukufu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, niwezeshe Bwana, maisha yangu yote nisimame upande wako, nisikae kwa dunia, bali katika wewe niweze kutumikia. Yesu nisaidie, Roho Mtakatifu, naomba niwezeshe kwa jina la Yesu. Yes. Teremsha tu mkono wako, niulize ambaye anataka kuokoka. Unasema, Yesu, nilikuwa kwenye makundi mawili mawili matatu, sasa nimechagua kundi lako, leo ninaokoka. Nyosha mkono wako kwamba nataka kuokoka, nataka kuokoka sasa. Nyosha mkono wako, nataka niwe na Yesu. Asante sana kaka, asante. Sijui ni baba pale nani. Asante, nyosha tu mkono wako, usirudishe wewe, endelea kunyosha. Asante, asante, asante pale. Nataka kuokoka, naikataa dunia na mambo yake yote, namtaka Yesu peke yake. Nyosha mkono. Asante pia upande huu. Nikuombe kwa sababu sasa na maiki sauti imekata. Unaweza ukasogea mbele. Naomba usogee hapa tuombe. Naomba usogee tu tuombe. Sogea tu. Ulionyosha mkono. Sogea. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya watu. Pigie tena Yesu makofi. Pigie Yesu. Pigie Mkutano. Nenda hapana, nenda hapana. Huyo ni shetani. Mkatae huyo anayekushawishi kwamba rudi, nenda. Kubali kucha. Sauti unayosikia ni ya Bwana, anakuita njoo. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Kuokoka sio kubadilisha sijui dhehebu, kubadilisha sijui nini. Ni kubadilishiwa maisha. Yesu Kristo awe Mwokozi wako. Unasimama na Yesu peke yake. Inawezekana unasema nitawezaje? Yesu atakuwezesha, Roho Mtakatifu atakuwezesha kukaa kwenye wokovu. Hatukai kwenye wokovu kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu, ni msaada wa Roho Mtakatifu. Njoo unaye sita sita, njoo okoka kwa Bwana, useme ni Yesu peke yake. Kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu. Na nina tangazo kwa ajili ya vijana. Baadaye tutakuwa na maombezi kwenye sehemu, tutakuwa na maombezi kwa ajili ya vijana. Vijana, naona mko vijana wengi sana, naomba mje, taombea mambo mengi kwenye vijana. Kwa hiyo naomba vijana mje, tutakuwa na maombi kwa ajili ya vijana. Njoo uokoke. Inua tu mkono wako. Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako, kwa huruma zako na kwa fadhili zako. Asante kwa kunifilia msalabani. Asante kunifilia msalabani. Sasa nimejua na sasa nimekuja, unibadilishe kila kitu, fikira zangu, mwenendo wangu na maisha yangu yote, uyape neema yako tena. Roho Mtakatifu wako anijaze. Na kataa mawili mawili, ninakubali moja tu. Yesu niongoze, Yesu nijaze na neno lako na neema yako, katika jina lako Yesu. Naomba uliondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Shetani sikia, mimi ni wa Yesu milele na milele. Amen. Nyosha tu, ninaomba kwa ajili yenu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wako walioamua ndani yao. Naomba nguvu ya Roho wako iwajaze na ulinzi. Shetani sikia, huna uhalali wala nafasi kwa lolote juu ya watu wako, na kukemea kwa jina la Yesu, na ninaangusha vitu vyako vyote ulivyosimamisha juu ya watu wako visikae tena, na vibomoa vyote kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Wameingia agano na Mungu aliye hai kwenye hii madhabahu, maagano mengine na madhabahu nyingine sasa zivunjike zote kwa jina la Yesu. Toka, vunjika kwa jina la Yesu. Toka, vunjika kwa jina la Yesu. Nuru ya Kristo ikuangaze kwa jina la Yesu. Yale mengine yote toka, vunjika kwa jina la Yesu. Yesu Kristo akupe nuru yake tele. Yale yote ya giza yaharibike. Yesu akujaze neema na nuru yake kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kumponya. Asante Yesu kwa kumwangazia. Asante Yesu kwa uweza wako. Kwa jina la Yesu Kristo, ya giza yavunjike, mapenzi ya shetani na ya mwili yavunjike, mapenzi yako Mungu yatimizwe. Asante kwa ajili ya babu huyu. Bwana mjenge, muimarishe, msimamishe mwenyewe kwenye nafasi nzuri. Asante kwa uweza wako. Ufalme wa Mungu ingia kwa jina la Yesu. Ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe kwake, akaishi kwa furaha na amani na maisha ya ushindi kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako iwe pamoja naye sasa na hata milele. Amina.